Bwana ni mwema wakati wote.
Wakati wote. Bwana ni mwema.
Basi nipende kuwakaribisha tena kwenye kipindi hiki kizuri ambacho tunaenda kujifunza mwendelezo wa masomo yetu ambayo tumekuwa tukiendelea nayo, na leo tunaenda kuangalia somo moja ambalo ni la muhimu sana, somo la pekee sana katika kipindi hiki cha mwisho. Somo linasema usiku wa mwisho wa utawala wa upapa, au usiku wa mwisho wa utawala huu wa Vatican, utawala wa upapa. Somo ndilo linasema hivyo, usiku wa mwisho wa utawala wa upapa au Vatican. Basi nikukaribishe tuweze kupiga magoti tuweze kupata ombi. Tuombe. Baba yetu mwema, Baba mtakatifu, Baba uketie mahali pa juu mbinguni, tunasema asante kwa nafasi hii ya pekee ambayo umetupatia ili tuweze kujifunza maneno yako. Jina lako litukuzwe. Asante kwa somo hili ambalo pia umeruhusu tuweze kujifunza katika mianzo hii ya Sabato. Jina lako litukuzwe. Tunaomba ukatufundishe yote ili tuweze kuyaelewa kabla hatujachelewa. Turehemu pale tulipotenda kinyume na mapenzi yako, tufundishe tukaweze kuelewa nini kinakuja mbele yetu na nini tunachotakiwa tujiandae kwacho, na mwisho wa tawala hizi ambazo kwa muda mrefu zimejigamba kutawala dunia, lakini mwisho wake tunaenda kuona kwamba ni uangamivu wa kutisha. Kuwa pamoja nasi, tembea pamoja na msikilizaji na mtazamaji katika masomo haya ili tukaweze kuelewa na kuweza kujiandaa. Asante, neema yako yatosha. Tunaomba tukiamini kuwa maombi yetu yatapata kibali machoni pako, sio kama tutakavyo, bali mapenzi yako yatimizwe katika jina lake Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Tumeomba na kuamini, amina. Basi bila kupoteza muda, nipende kualika kabisa katika kipindi hiki kizuri ambacho tunaenda kuangalia jioni usiku wa upapa, utawala wa upapa. Na kumbuka tuliangalia katika masomo, nitakukumbusha nyuma, imekuwa kawaida yangu kuwakumbusha wale ambao hawajaweza kufuatilia masomo haya ambayo yamekwisha kupita, na nitaomba tu kama hujaweza kuiangalia basi uweze kuiangalia. Tumeangalia masomo mengi sana katika kipindi kilichopita. Basi nipende kukualika tena katika somo hili zuri. Sasa tunapozungumzia kwanza usiku wa utawala wa upapa, maanake mwisho wa utawala wa upapa huu na utawala wa Vatican City kwa ujumla. Sasa kumbuka mwanzo nilikwambia kuhusiana na utawala wa Babeli. Tulishawahi kuzungumzia nyuma utawala wa Babeli, na nitakupa tu ukumbusho kwamba utawala wa Babeli ni utawala ambao tunaona kwamba ulianza toka kipindi cha Nimrod. Nimrod alipoweza kufanya ule mnara mkubwa ambapo Mungu alielekeza watu wake waweze kutawanyika katika ulimwengu. Lakini yeye tunaona kwamba utawala ulioanzishwa ni kujenga mnara huu mkubwa ambao tunaona kwamba watu waliendelea kukusanyika bila kutawanyika, wakajenga mnara kuelekea juu. Na tunaona kabisa cha kwanza, lengo lao la kwanza lilikuwa wasitawanyike. Lakini lengo la pili walikuwa wanasema kwamba kama gharika ikija basi hawataweza kufanya nini? Kuweza kuangamia. Kwa hiyo waliweza kujenga mpaka kimo cha wapi? Cha gharika ile ilipoishia, maana walijua gharika iliishia kimo gani cha mawingu. Kwa hiyo wakaenda huko juu. Tunaona kwamba hii yote ilikuwa ni kwenda kinyume na Mungu alichokuwa ameelekeza. Mungu alitaka watu wafanye nini? Watawanyike, lakini utawala huu wenyewe ukasema hapana, hatuwezi kutawanyika. Kwa hiyo utaanza kuona kwamba Babeli ikaanza kwa namna hiyo, lakini nakupeleka haraka haraka, haya tulikwisha kuyazungumzia. Tunakuja kuona tena Babeli ambayo tunakuja kuipata ni kipindi cha wakati wa Nebukadreza, ambapo tunaona kwamba kulikuwa na Babeli ambayo mfalme wake alikuwa ni nani?
Mkadreza.
Nebukadreza. Yes, Babeli hii tunagundua kwamba ilianza kwenye miaka ya 605 hadi 500 na ngapi? Na 39.
Hiyo ilikuwa ni BC, before Christ, au kabla ya Kristo. Sasa tunaona utawala wa Babeli na wenyewe ulikuwa na sifa zile zile, miungu kuabudu sanamu. Ndio utawala pekee ambao uliweza kuanzisha ibada ya sanamu, lakini pia ni utawala ambao ulijiona kwamba wenyewe utadumu milele, na nilikwisha kukueleza kwamba huko kwenye utawala wa Babeli ni utawala ambao mfalme Nebukadreza kwenye Danieli 4, ambayo ni Danieli iliandikwa na huyu Danieli 4 iliandikwa na Nebukadreza mwenyewe. Tukaangalia kwamba Nebukadreza alisema maneno yafuatayo kwamba Babeli mji mkubwa aliojenga, the Great Babylon. Tukahusianisha kwenye masomo ambayo mliyaona na Donald Trump, nikaeleza kwa nini alisema ile MAGA, Make America Great Again. Yani maana yake utawala huu wa Babeli unaenda kufananishwa na huo utawala, na tukaangalia mambo mengi ambayo yanaenda kutendeka, yaliyotendeka Babeli ndiyo yataenda kufanya nini? Kujirudia. Hiyo tuliona katika kitabu cha Mhubiri 1:9, si ndio? Tukaangalia kwamba yaliyokuwepo yatafanya nini? Yatakuwepo. Hakuna chochote kipya chini ya nini? Ya jua. Kwa hiyo tukaangalia kwamba utawala wa Babeli ulienda katika nyayo hizo, na ukianza kuangalia Babeli ya Nebukadreza, utaanza kuangalia kwamba Nebukadreza alipoonyeshwa ile njozi na Mungu, ambayo ile njozi hakuweza kufanya nini? Kujua maana yake, na Danieli mtumishi wa Mungu basi akaonyeshwa tafsiri ya njozi ile. Tunakumbuka? Sasa utakumbuka kwamba Nebukadreza baada ya kuonyeshwa utawala ule kwamba wewe ni kichwa cha nini? Cha dhahabu. Je, kwenye Danieli 3 alifanya kitu gani? Alitengeneza nini? Sanamu.
Sanamu,
Na ile sanamu alipoitengeneza, Mungu alikuwa ameitofautisha kwamba kichwa ni cha dhahabu, lakini mabega, mikono yake na kifua kilikuwa cha nini?
fedha,
Kilikuwa cha fedha, lakini kiuno na tumbo kilikuwa cha nini?
shaba,
Cha shaba. Miguu ilikuwa ya nini?
chuma,
Ya chuma. Vidole vilikuwa nini?
chuma,
Maana yake nini?
havitotenganishwa.
No, maana ya huo utofauti ni nini? Nataka maana ya huo utofauti.
Thamani inapungua.
Thamani inapungua, cha kwanza, si ndio? Cha kwanza thamani inafanya nini?
Inapungua.
Inapungua kutoka dhahabu mpaka chuma na udongo. Maana yake utagundua kwamba thamani inapungua. We mwenyewe utajiuliza tu kwamba leo ukitembea unaokota dhahabu?
Hamna.
Hapana, lakini chuma unaweza ukaokota, si ndio?
Naokota.
Yaani udongo ndo upo kila sehemu, si ndio? Utagundua kwamba thamani inapungua. Maana yake kwamba hii ilikuwa ni picha nzima ya ulimwengu tunaoishi. Yaani maana yake ulimwengu ndio unaenda kuwa kwa namna hiyo. Kwa hiyo Nebukadreza alipewa hii picha ili aweze kujua kwamba ulimwengu unaenda kudhoofika, kuisha kabisa. Na hii tunaipata wapi? Hebu kimbia hapo msomaji wangu katika kitabu cha Isaya 24. Twende haraka haraka hapo. Isaya 24.
Fungu la ngapi?
Isaya 24 anza mstari wa 5. Anasemaje hapo?
Anasema tena dunia imetiwa unajisi,
Ndiyo. Aha, anasema tena dunia imetiwa nini?
unajisi kwa watu wanaoikaa,
Ehe. Kwa watu wanaoikaa, ndiyo.
kwa maana wameziasi sheria,
Aha, wameziasi sheria, ehe.
wameibadili amri, wamelivunja agano la milele.
Wameibadili amri. Umeona, wamelivunja agano la milele. Hebu soma fungu la 4.
La nne inasema dunia inaomboleza,
Ndiyo. Dunia inafanya nini wapendwa?
inaomboleza, inazimia,
Inaomboleza, ndiyo. Tena anasema inazimia, ndiyo.
ulimwengu unadhoofika,
Ulimwengu unadhoofika. Ehe.
unazimia,
Aha, ulimwengu unadhoofika, lakini ulimwengu pia unazimia. Ehe.
watu wakuu wa dunia wanadhoofika.
Watu wakuu wa dunia wanadhoofika. Sasa hapa naomba sasa twende vizuri. Tumeanza kuona kwamba kumbe dunia ina wayawaya, ulimwengu una wayawaya kama machela, ulimwengu unadhoofika. Aha, kudhoofika maana yake nini? Unashuka uthamani, si ndio? Unaelekea mwisho, ndio maana ya kudhoofika. Lakini kitu kikubwa ambacho Mungu anataka tufahamu hapa, anasema kwa sababu watu wake wamelivunja nini? Agano, wameziasi nini?
Agano la milele.
Sheria. Kwa hiyo utagundua kwamba chanzo cha dunia kuelekea hivyo ni kwamba watu wa Mungu wameacha maelekezo ya nani? Ya Mungu. Sasa naomba twende vizuri hapo. Kwa hiyo kwenye picha hii ya sanamu hii ya Nebukadreza ambayo alionyeshwa, unaona kwamba ilikuwa inashuka uthamani.
Maana yake mataifa yanaenda yanapoteza kabisa nini? Uwezo wa kifedha, uwezo wa kiuchumi, yani yanaenda kabisa kufanya nini? Kupotea kabisa. Sasa hiyo yote inaonyesha kwamba tawala hizi zote zinaenda kuangamia. Sasa maana ya pili ambayo tunatakiwa tuione kwamba hizi tawala walitakiwa kufundishwa kwamba walikuwa hawadumu milele. Na Mungu alipomwonyesha Nebukadreza alimwonyesha kabisa utapita, utakuja utawala mwingine na wenyewe utapita, utakuja mwingine utapita mpaka mwisho. Lakini Nebukadreza alitengeneza nini? Sanamu ilikuwa ina nini?
Dhahabu.
Ina dhahabu peke yake. Maana yake ilikuwa nini?
Babeli.
Maana yake cha kwanza dhahabu, maana yake ni utawala usioisha thamani, si ndio? Maana yake alijenga mpaka mwisho kwenye miguu kwamba aise, mimi utawala wangu hautaisha, utaendelea kutawala milele zote. Hii ndio ilikuwa maana ya Nebukadreza. Yaani maana yake alikuwa anampinga Mungu kwamba Mungu, wewe unayesema kwamba dunia itaisha ni uongo. Dunia haitaisha na uthamani wake utaendelea kwa hivyo. Sasa angalia sasa kwamba utaona baadaye tunakuja kuona kwamba kuna jiwe ambalo alionyeshwa, si ndio? Jiwe lile lilikuja kuiponda nini? Ile sanamu. Nini maana yake? Jiwe linamwakilisha nani?
Kristo.
Yesu Kristo, si ndio? Maana yake utawala wa Kristo utakuja uangushe tawala nini? Zote. Lakini Nebukadreza alikataa kwa kutengeneza sanamu. Na ile sanamu mwisho wa siku akasema watu wafanye nini? Waisujudie. Na tukaona kwamba aliwalazimisha watu waisujudie, hakuwalazimisha. Sasa naomba twende sasa mbele ya safari tuone kwamba kuna utawala ambao tulikuja kuona kwamba ulikuja, utakuja na ulikwisha kuja, ambao unaenda kuwa counterfeit au nini tunasema kwa Kiswahili. Tunasema kwamba unakuja kwa mfano wa ule utawala bandia, yani maana yake. Sawa. Hebu twende kitabu cha Wathesalonike wa pili. Kimbia haraka hapo. Twende Wathesalonike wa pili 2:3.
2.
Tuangalie kwamba Paulo naye aliwahi kuonyeshwa. Wathesalonike wa pili 2:3 anasemaje?
Nasema mtu awaye yote
Ndio. Mtu awaye yote asifanye nini?
asiwadanganye kwa njia yoyote, maana haiji
Asiwadanganye, Kwa njia yoyote, ndio. Maana haiji, yani hapa ni siku ya Bwana hii, haiji,
usipokuja kwanza ule ukengeufu,
Usipokuja kwanza ule ukengeufu,
akafunuliwa yule mtu wa kuasi,
Akafunuliwa yule mtu wa kuasi, mwana wa uharibifu.
mwana wa uharibifu,
Mtu wa kuasi huyu ni nani? Ambaye ni mwana wa uharibifu,
yule mpingamizi ajiinuaye nafsi yake
Yule mpingamizi ajinuae nafsi yake, ndiyo,
juu ya kila kiitwacho Mungu
juu ya kila kiitwacho Mungu. Maana yake nini sasa? Hebu endelea hapo,
ama kuabudiwa,
soma vizuri, hata soma vizuri.
ama kuabudiwa.
Oh, ama kuabudiwa, si ndio? Kwa hiyo utaona kwamba huyu mpingamizi mwana wa uharibifu. Kumbuka nyuma masomo nilikuelewesha kwamba unapozungumzia mwana wa uharibifu au mtoto wa uharibifu, tulianza kwa shetani mwenyewe, ambaye tunaona shetani ndiye mwanzilishi kabisa wa uasi mwenyewe na ni mwanzilishi wa mauaji, na tukaja kuona kwamba utawala huu wa shetani sasa ndio ulikuja kuwekea utawala fulani ambao ni utawala wa upapa, ndio tutaenda kuangalia na ndio kichwa cha somo kinavyosema hivyo. Kwa hiyo hapo naomba twende vizuri kabisa, ambapo tunaona sasa utawala wa upapa huu ni utawala ambao ulitumiwa na shetani kipindi cha zama za giza, ambapo ulitesa watu wengi sana na kuweza kuangamiza. Na kwa rejea tu ndogo nitakupa kitabu cha Pambano Kuu, tutasoma kidogo tu hapo. Ukurasa wa 48 Kiswahili kwa hiki kitabu wanaotumia kile kitabu cha Pambano Kuu, ukurasa wa 48 Kiswahili aya ya kwanza, lakini kwa Kiingereza wanaotumia hicho kitabu ni ukurasa wa 59. Ukurasa wa 59 koma ukurasa wa 60 hapo. Anasema hivi, nitasoma aya ya kwanza Yona, aya ya pili nitasoma kidogo. Anasema hivi, Ukatoliki ulikuwa umekuwa dikteta wa ulimwengu. Umeona? Anasema wafalme na wakuu walikubali kutii maagizo ya Papa wa Romani. Majaliwa ya wanadamu yote kwa ajili ya wakati huu na kwa ajili ya umilele yalionekana kuwa chini ya mamlaka yake. Umeona?
Anasema kwa muda wa miaka mamia mafundisho ya Roma yalikuwa yameenea na kupokelewa kwa uthabiti sana. Ibada zake zilifanywa kwa heshima sana. Sikukuu zake kwa ujumla ziliadhimishwa. Mapadri na makasisi wake walikuwa wakiheshimiwa sana na kutegemezwa kwa ukarimu. Kamwe tangu kuwepo kwa kanisa la Roma halijawahi kupata heshima kubwa mno, utukufu au mamlaka kama wakati huo. Wakati huo wa nyuma, kwenye kipindi cha miaka ya zama za giza kuanzia mwaka wa 538 hapo. Hiyo miaka ilikuwa ni miaka ambapo kanisa Katoliki lilikuwa limestawi sana. Na hebu tuone kwamba ustawi wa kanisa Katoliki ulikuwa ni nini kwa watu wa Mungu. Sikiliza. Anasema lakini adhuhuri ya upapa ulikuwa usiku wa manane kwa ulimwengu. Hii sentence wanaipenda sana. Adhuhuri ya upapa ilikuwa usiku wa manane kwa ulimwengu. Kufanikiwa kwa kanisa la Katoliki ilikuwa ni giza kwa watu wa ulimwengu. Kufanikiwa kwa kanisa hili Katoliki ilikuwa ni giza kwa watu wa Mungu. Na nikufafanulie tu vizuri, yani maana yake kufanikiwa kwa hili kanisa ulikuwa ni mwanzo wa zama za giza kwa watu wa Mungu. Na ndio hapa tunasoma hata kwenye Pambano Kuu anatuambia kwamba ile kuanza tu kwa kanisa Katoliki ulikuwa ni mwanzo wa siku za giza, zama za giza. Kimsingi giza lilianza kuwa totoro ulipofika mwaka wa 500 na ngapi? Na 38. Narudia tena, hapo ndipo giza lilianza kuwa totoro. Narudia tena, mwanzo tu wa kanisa Katoliki kuingia katika madaraka ulikuwa ni mwanzo wa zama za giza. Lakini giza lilikuwa totoro pale ilipofika mwaka 500 na ngapi? Na 38, baada ya mateso kuanza kwa watu wa Mungu waliokuwa wanatafuta kumtumikia Mungu kwa dhamiri zao. Sasa anasema hivi, namalizia hapa, anasema maandiko matakatifu yalikuwa hayajulikani kabisa, sio kwa watu tu, bali kwa makasisi na mapadri pia. Kama walivyokuwa mafarisayo wa zamani, viongozi wa upapa waliichukia nuru ambayo ingefunua dhambi zao. Baada ya sheria ya Mungu ambayo ni kipimo cha haki kuwa imeondolewa, waliyatumia mamlaka bila ukomo na kutenda uovu bila kizuizi. Udanganyifu, ulafi wa mali na ufisadi vilienea kila mahali. Watu hawakusita kutenda uhalifu wowote ambao wangeweza kujipatia mali au cheo. Majumba ya watawala ya mapapa na watawa yalikuwa sehemu ya matukio mabaya sana ya ufisadi na upotoshaji. Anasema baadhi ya mapapa waliokuwa wakitawala walikuwa na hatia ya makosa ya kuchukiza sana, kiasi kwamba watawala wa serikali walijitahidi kuwathibitisha hawa wanasema waadhamu wa kanisa kama majitu maovu mno kiasi cha kutokuvumiliwa. Kwa muda wa karne nyingi, Ulaya haikufanya maendeleo katika elimu, sanaa au katika ustaarabu. Kiharusi cha uadilifu na akili kilikuwa kimewashambulia Wakristo. Umeona hapo? Kwa hiyo utagundua kwamba walitenda kiasi cha kustajabisha, na tunagundua kwamba ni huu utawala wa upapa ambao uliwatesa watu wa Mungu kiasi kwamba waliamua kuona baada ya watu wa Mungu kujitoa kufa, si ndio? Walipokuwa wanamiminika kama kondoo anapoenda machinjioni, si ndio? Baada ya kuona kwamba Waldenses na watu wengine waliokuwa katika karne hizo za kwanza wanajitoa kimateso, tunaona utawala wa papa ulibadili mbinu ya nini? Ya utesaji. Naomba hapo twende vizuri kabisa. Katika kitabu kile cha Pambano Kuu utasoma kwa muda wako, ninaweza nisisome pote, lakini we utasoma tu kwa muda wako. Utagundua kwamba kuna mambo mengi sasa yalienda kufanyika pale. Yaani baada ya watu mateso katika karne za kwanza. Ni sura ya ngapi hiyo katika kitabu chako cha Pambano Kuu? Ni sura ya pili. Inasema mateso katika karne za kwanza, kwamba watu wa karne za kwanza waliposhikilia ukweli wakajitoa kufa, wakajitoa kumiminika kufa, shetani alibadili mbinu ya kufanya nini? Ya kuwatesa. Alifanya kitu gani? Naomba tusome ile aya ya pili ukurasa wa 34 Kiswahili, lakini ukurasa wa 34 Kiswahili, ukurasa wa 42 kwa 43 kwa Kiingereza. Anasema hivi. Sasa nitaanza hiyo aya ya kwanza, sawa? Tuanzie tu ya kwanza ili tupate maana kamili. Anasema Kwa hiyo shetani aliweka mipango yake ya kupigana kwa ufanisi zaidi na serikali ya Mungu kwa kusimamisha bendera yake katika kanisa la Kristo. Kama wafuasi wa Kikristo wangedanganyika na kufanywa kumchukiza Mungu, ndipo nguvu zao, uvumilivu wao na uimara wao vingeshindwa, nao wangetekwa nyara kirahisi. Ndicho alichokiwaza. Sasa akafanya nini? Sikiliza, anasema sasa hivi, baada ya hawa watu kujitoa kufa, sikiza anachosema. Sasa adui mkuu alijaribu kukipata kwa kutumia hila kile alichokuwa ameshindwa kukipata kwa kutumia nini? Nguvu. Mateso yalikoma na badala yake aliweka vivutio vya hatari vya mafanikio ya muda kitambo tu na heshima ya kidunia. Waabudu sanamu walishawishiwa kukubali sehemu ya imani ya Ukristo huku wakikataa kweli nyingine muhimu. Hapa ndo tutapangalia pia. Anasema walijidai kumpokea Yesu kama mwana wa Mungu na kuamini katika kifo na ufufuo wake, lakini hawakuwa na usadikishaji wa dhambi na hawakuona hitaji la kutubu au la badiliko la moyo kutokana na baadhi ya mambo walioyakubali. Kwa upande wao walipendekeza kwamba Wakristo wafanye makubaliano ili wote waweze kuungana katika jukwaa la imani katika Kristo. Umeona hiki kitu? Kwa hiyo sasa Ukristo na upagani ukafanya nini? Ukaungana. Sikiliza. Hiki kilikuwa ni kipindi kibaya mno na kigumu kwa watu wa Mungu. Utasoma muda wako hapa. Ngoja nisome kidogo tu. Anasema sasa kanisa lilikuwa katika hatari kubwa ya kutisha. Umeona? Gereza, mateso, moto na upanga vilikuwa heri kulinganisha na hali hii. Naomba hapa tutafakari kidogo. Mateso, gereza na nini? Moto na upanga vilikuwa ni heri kuliko hali hii. Maana vile vilifanya watu kumiminika tu kuuawa kwa ajili ya Kristo. Lakini shetani akaona hapana, wengi wataokolewa. Akaona abadili mbinu ya kutesa. Kwa hiyo akaingia ndani ya kanisa. Sasa naomba twende vizuri hapo. Ndio nitaenda kupita kwamba tunaenda kupitia hapo Babeli ya mtu mmoja mmoja kidogo tu, alafu ndio naingia kwenye mwisho wa utawala wa upapa. Sikiliza, anasema baadhi ya Wakristo walisimama imara wakisema kwamba watafanya maridhiano yoyote. Wengine walipendelea kusalimu amri na kubadili kidogo na kupunguza makali baadhi ya sifa na sehemu muhimu za imani yao na kuungana pamoja na wale waliokuwa wamekubali sehemu ya Ukristo. Anasema wakisisitiza kwamba hii inaweza kuwa ndiyo njia ya kuongoka kamili kwao. Huo ulikuwa wakati wa uchungu mkali kwa wafuasi waaminifu wa Kristo. Sikiliza. Huo ulikuwa wakati wa uchungu mkali sana kwa waaminifu wa nani? Na leo utakuwa ni hivyo hivyo wakati wa uchungu sana kwa waaminifu wa Kristo, wakiona viongozi wa kidini wanavyoungana na serikali za kidunia, viongozi wa kidini wakitetea sera za kidunia ndani ya makanisa, viongozi wa kidini wakitetea mafundisho ya kipagani ndani ya kanisa. Huu utakuwa ni wakati wa uchungu sana kwa watu wa Mungu. Sikiza, anasema ndani ya joo la Ukristo wa kujifanya shetani mwenyewe alikuwa akijipenyeza polepole kwa hila katika kanisa, kuharibu imani yao na kugeuza akili zao kutoka kwenye neno la kweli. Umeona? Kwa hiyo utagundua shetani sasa alijipitiza ndani ya kanisa kupitia utawala gani? Utawala wa upapa. Na ndio maana hapo tuliposoma kwenye Wathesalonike utaona kwamba hata mwenyewe kuketi ndani ya hekalu akijionekana kwamba yeye ni Mungu, maana yake akavaa vazi la Ukristo bandia na yeye kuingia kwamba na mimi sasa nimeongoka. Na hii tunaiona ilifanyika katika mwaka gani? Mwaka wa 321, si ndio? Ambapo tunagundua mfalme nani huyu? Konstantino, ambapo aliongoka nusu, mpagani huyu, na mwisho akajiunga katika utawala wa nini?
Kwa Kiroma.
No, akajiunga na Ukristo. Kimsingi Wakristo awali walikuwa wanatunza nini? Sabato, si ndio? Maana yake taratibu wakaanza kubadilishwa, taratibu wakaanza na wao kutunza nini? Jumapili. Kwa hiyo ndio Jumapili ilianza kutunzwa hivyo. Lakini tuliangalia pia Roho Nabii ilisema kwamba hivyo hivyo ndio itakavyokuwa, kwamba kanisa kuungana na ulimwengu ndio utakuwa mlango wa kufungulia alama ya mnyama au kuja kupokea alama ya mnyama ambayo ni utunzaji wa Jumapili. Sasa nitoke hapo kidogo kwa haraka haraka, twende sasa. Nilizungumzia habari ya Babeli kama mtu mmoja mmoja kuishi kama Babeli. Wakorinto wa pili 6:14. Tukimbia hapo haraka haraka. Wakorinto wa pili 6:14. Hapo tunaenda kuangalia kwamba Mungu alitupa maelekezo. Maelekezo haya alizungumzia kuhusiana na nini? Anasemaje hapo?
Msifungiwe nira
Msifungiwe nira pamoja na wasioamini,
na wasioamini kwa jinsi isivyo sawasawa.
Kwa jinsi isivyo sawa sawa, Kwa maana
Kwa maana pana urafiki gani kati ya haki na uasi?
pana urafiki gani kati ya haki na uasi?
Tena pana shirika gani kati ya nuru na giza?
Tena pana shirika gani kati ya nuru na nini? Na giza. Hebu angalia hapa, nuru na giza haviwezi kushirikiana, si ndio? Endelea.
Tena pana ulinganifu gani kati ya Kristo na Beliari?
Pana ulinganifu gani kati ya Kristo na Beliari, kati ya Kristo na waabudu jua, kati ya Kristo na waabudu sanamu, kati ya Kristo na watu ambao hawamjui Mungu wala hawamtambui? Hapa tuliangalia katika mtindo mzima wa maisha, watoto tunawauza kwa Moleki na mambo mengi. Hebu tuendelee kwanza, afu nitakazia hapo. Endelea, umefika 10 na ngapi?
15.
Twende 15,
Au yeye aaminiye ana sehemu gani pamoja na yeye asiyeamini?
Usifungamanishwe na mtu asiyeamini. Ambaye anaamini hana uhusiano na asiyefanya nini? Hebu tuendelee.
Tena pana mapatano gani kati ya hekalu la Mungu na sanamu?
Anasema tena pana mapatano gani kati ya hekalu la Mungu na sanamu? Tutaenda kuona kwamba leo hekalu la Mungu watu wanaanza kutupia mle nini? Wanaanza kuweka sanamu, ibada za sanamu, ibada za uongo, ibada ambazo hazieleweki. Lakini hapa tunaona kwamba Mungu anatupa maelekezo mazuri kabisa kwamba pana uhusiano gani kati ya hivi vitu. Sasa hapa hebu naomba tusikizane. Sasa fungu la 16 anasema hivi, tena pana mapatano gani kati ya hekalu la Mungu na sanamu? Kwa maana sisi tu hekalu la Mungu aliye hai, kama Mungu alivyosema ya kwamba nitakaa ndani yao na kati yao nitatembea, nami nitakuwa Mungu wao, nao watakuwa wanangu. Kwa hiyo hamna mapatano kati ya hekalu la Mungu na nini? Na sanamu. Lakini fungu la 7 ndio nataka tulizingatie, kwa sababu huko ndio naelekea. Anasema kwa hiyo tokeni kati yao mkatengwe nao, asema Bwana, msiguse kitu kilicho kichafu, nami nitawakaribisha. Nitakuwa baba kwenu, nanyi mtakuwa kwangu wanangu wa kiume na wa kike, asema Bwana Mwenyezi. Umeona? Tokeni kati yao mkafanya nini? Mkatengwe. Hapa ndio nilizungumzia kuhusiana na Babeli ya mtu mmoja mmoja, tunavyojiunganisha na sanamu, tunavyowatoa watoto sadaka kwa sanamu, tunavyokula vitu vilivyowekwa kwa sanamu, tuna mambo mengi ambayo tunayafanya ya ibada ya sanamu. Utagundua kwamba kuna vitu vingi sana ambavyo vinakuwa ni sanamu, na mali zetu zimekuwa ni sanamu, watoto wetu wamekuwa ni sanamu, baba mama wamekuwa ni sanamu. Kwa hiyo utakuta kwamba Mungu hapewi heshima ile ya kwanza. Sasa utagundua kwamba kuna ibada ya nini? Ya mtu mmoja mmoja hapa, kwamba ameiweka Babeli au ameiweka kwa Mungu. Sasa mimi nakotaka tuelekee mwisho wa utawala upapa ni kitu gani? Twende kitabu cha Ufunuo. Naomba twende Ufunuo. Umefika hapa? Ufunuo 18. Ufunuo 18 tutaanza mstari wa 4. Hapa tunaenda kuangalia kwamba kuna ujumbe wa malaika yule mwingine ambaye tunaona kwamba anarudia ujumbe wa malaika wa pili. Tunaweza tukaanzia tu Ufunuo 18, anza mstari wa kwanza. Huu ni ujumbe wa malaika yule wa nne ambaye anakuja, wa malaika yule mwingine ambaye ndio wa nne tunasema, ambaye anakuja kukazia ujumbe wa malaika wangapi? Wa tatu, si ndio? Lakini kimsingi anakuja na ujumbe wa malaika wa pili, anaukazia kwa nguvu, si ndio? Lakini ujumbe ambao wa malaika wa pili ulikuwa ni wa umeanguka wapi? Babeli, si ndio? Kwa hiyo yeye anaukazia. Kwa hiyo huu ujumbe, kama mtakumbuka, kuna masomo yaliyopita tulizungumzia ni ujumbe wa kilio kikuu, si ndio? Na tukazungumzia kilio kikuu cha usiku wa manane. Na hapa tunazungumzia karibu kabisa na ujio wa nani? Wa Yesu Kristo, kwa sababu kutoka kwenye kilio cha usiku wa manane kwamba wale wanawali watano au wanawali 10 kwamba ondokeni mkamlaki bwana harusi, si ndio? Maanake kuna ukaribu karibu hapa na ujio wa Yesu Kristo, si ndio? Lakini sisi tunazungumzia nini? Nataka tuzungumzie utawala wa upapa huu unaenda kuisha kwa namna gani. Soma hapo, anza mstari wa kwanza.
Baada ya hayo naliona malaika mwingine akishuka kutoka mbinguni, Mwenye mamlaka kuu, na nchi ikaangazwa kwa utukufu wake.
Ehe. Ehe. Ndiyo.
Akalia kwa sauti kuu
Huyu malaika akalia kwa sauti kuu, anasemaje?
akisema, umeanguka, umeanguka Babeli
Ndiyo. Umeanguka, umeanguka Babeli
ule mkuu,
ule mkuu,
umekuwa maskani ya mashetani
Umekuwa maskani ya mashetani
na ngome ya kila roho mchafu
na ngome ya kila roho mchafu.
na ngome ya kila ndege mchafu mwenye kuchukiza.
Umeona? Anakazia ujumbe kwamba umekuwa ngome ya kila ndege mchafu, yani umekokota kila kitu, ndege wa kuchukiza humo, mambo mabaya humo.
Kwa kuwa mataifa yote wamekunywa mvinyo ya ghadhabu ya uasherati wake.
Kwa kuwa mataifa yote yamekunywa mvinyo ya ghadhabu ya uasherati nini wake. Naomba hapa twende vizuri. Mataifa yote, all nations, sawa, yamekunywa mvinyo. Yani maana yake kumbe mataifa yote, tutakuja tuone huu ni utawala gani. Tunaenda kuangalia ndio utawala wa upapa, mataifa yote yamekunywa mvinyo. Na leo nitakwambia kwamba hakuna taifa ambalo halijanywa mvinyo wa utawala. Tuendelee, utaona.
Na wafalme wa nchi wamezini naye.
Biblia haikosei inaposema na wafalme wa nchi wamezini naye. Kuzini naye maana yake nini? Wamepatana naye, wamekubaliana naye. Biblia inasema wawili hawawezi kutembea pamoja isipokuwa wamefanya nini? Wamepatana. Kwa hiyo kumbe haya mataifa yamepatana naye.
Na wafanya biashara wa nchi wamepata mali kwa nguvu za kiburi chake.
Umeona? Na wafanya biashara wa nchi, Kiingereza anatumia merchants wengine wanasema, si ndio? Wafanya biashara, yani wote hao unaona sasa tulia. Unajua mwingine anaweza asielewe wafanya biashara hapa ni nini. Wafanya biashara ni mashirika yote hayo. Yaani kwa mfano unavyoona mashirika ya CGW nini hizo, si ndio? WHO sijui nini, au mashirika yote unayoyaona hayo. Mengine nini? Hayo hayo yote hayo. Umeona? Sasa hayo yote utagundua kwamba yote yamepata nini?
Mali
Yamepata mali kutokana na nini?
kiburi chake.
Na kiburi cha utajiri wake, kiburi chake. Sawa? Yote hayo yanatoa mali kule. Kwa hiyo unaposikia wafanyabiashara wa nchi, tunazungumzia hizo nini? Organizations, sawa? Zote zimepata mali kutokana na yeye, kwa sababu yeye ndiyo contributor mkubwa. Sawa? Hebu tuendelee sasa tuone nini uangamivu wake unakuja. Utawala wa upapa huu tunauona kwamba ndio umeleta mambo hayo mengi sana, na dunia yote sasa inasukuma hizo agenda. Sasa tutaona mwisho wake nini. Tuendelee.
Kisha nikasikia sauti nyingine kutoka mbinguni
Fungu la 4 anasema akasikia sauti nyingine kutoka mbinguni.
ikisema, tokeni kwake enyi watu wangu,
Ikisemaje? Anza kuangalia kitabu cha Wakorinto wa pili 6:17. Tumeangalia kuna ujumbe wa tokeni kwao mkatengwe, si ndio? Msiguse kitu kilicho kichafu. Lakini hapa tunaambiwa tena kuna ujumbe wa tokeni. Tokeni, rudia tena.
tokeni kwake enyi watu wangu,
Tokeni kwake enyi watu wangu.
msishiriki dhambi zake,
Msishiriki dhambi zake,
wala msipokee mapigo yake,
wala msipokee mapigo yake,
kwa maana dhambi zake zimefika hata mbinguni,
kwa maana dhambi zake zimefika hata mbinguni.
na Mungu amekumbuka maovu yake.
Na Mungu amekumbuka maovu yake. Sasa utagundua kwamba utawala huu wa upapa huu, watu gani wanaambiwa watoke? Maana yake watu wasijiunge kabisa kwenye utawala huu wala biashara na mambo yote ambayo yanayoendana na utawala wa upapa. Sasa huu ni ujumbe ambao tunaona kwamba sasa hivi tunapohubiri ujumbe wa malaika watatu, ujumbe wa malaika watatu wapendwa, unaambatana na huu ujumbe ambao malaika atakuja ukazie kwa nguvu. Na hapa sasa kumekuwa na mafundisho mengi ya aina yake, kila mtu anaelezea anavyojua, lakini Mungu sasa hivi anatenda kazi na watu ambao wako tayari kusimama kuimaliza kazi ya mwisho, ambao wakijitoa kikamilifu kwa unyenyekevu wanamwagiwa Roho Mtakatifu, wanautangaza ujumbe. Kwa hiyo watu wanaendelea kuamshwa na kutolewa Babeli na kujiunga na kundi la watu wa Mungu. Sasa utaangalia hata sasa hivi kuna watu wanaamshwa.
Haya, sasa kuna kitabu cha Testimonies for the Churches ambacho nilikwisha kuelezea habari zake, na nadhani ni kama sio 6370, 6T 370 hapo tutaweka vizuri. Anasema kwamba Mungu sasa hivi hatendi kazi kuleta roho nyingi wapi? Ndani ya kanisa, kwa sababu anaona watu wengi wameharibika kimsingi, na anasema kwamba watu wanapokuja mle wanazidi kuangalia watu ambao wamegoma kubadilika. Kwa hiyo mwisho wa siku wakija wanaishia kupotea. Sasa Mungu ana watu ambao bado ameweka kule, ambao mpaka sasa hivi ujumbe unapohubiriwa kuna watu wanaopokea ukweli. Ni kwamba tu hawajajiunga hata kwenye madhehebu haya, hata wakati mwingine hawajajiunga kwenye kanisa la Wasabato hili, lakini bado wanaufuatilia ukweli kwa kina. Hawa watu na wenyewe wanaenda kujumuishwa hasa kwenye amri ya Jumapili pale inapotangazwa, ambapo sasa wanakuwa wanaona picha ya wazi ya kile ambacho kimekuwa kimehubiriwa kwa muda mrefu. Hawa watu wataenda kujiunga na watu wa Mungu dakika ya mwisho mwisho kwenye habari ya taabu. Kwenye habari ya taabu ya Yakobo au kwenye dhiki kuu, kuna kundi kubwa la watu ambao watakuwepo wanasiasa, watakuwepo watu waliokuwa watawala, watakuwepo watu waliokuwa yani wowote wabunge na watu wengine ambao wataungana na watu wa Mungu nyakati hizo. Kwa sababu gani? Wataanza kuona kwamba hivi kumbe hiki ndio kilikuwa kinalenga hapa. Kwa hiyo watakubali kujiunga na watu wa Mungu, wanaingia kwenye taabu ya nani? Ya Yakobo. Maana yake watakuwa wanakusanyika makundi makundi na watu wa Mungu kule, wanazidi kumwabudu nani? Kumwabudu Mungu wa mbinguni, Mungu wa kweli. Watakuwa sasa kwenye mchungo au kwenye tuite nini? Mungu anasema kwenye Yohana kupitia Yesu Kristo, Yohana 10:16, na kondoo wangu na kondoo wengine ninao ambao sio wa zizi hili, lakini hao nao imenipasa kuwafanya nini? Kuwaleta. Lakini anasema sauti yake watafanya nini? Wataisikia. Lakini anasema kutakuja kuwepo kundi hili na mchungaji huyu. Sasa hili kundi wapendwa, sio makundi haya ambayo yanaenda kuikataa kweli hadharani. Nataka niwaambie kwamba mifumo hii ya kidini inaenda kuungana na serikali na ambao hawatasimama na ukweli hata siku moja. Kwa hiyo kundi hapa linazungumziwa ni kundi ambalo litasimama na kweli dakika ya mwisho, ambao litaenda kuitetea kweli hata kwenye kitanda cha kutesea. Hata kama ni kufungwa magerezani watakuwa wako tayari. Hata kama ni kufukuzwa wakose pa kuishi watakuwa wako tayari. Wale Mungu ndo anaenda kuwachunga, kuwaweka pamoja kabisa kwa ajili ya maandalizi ya ujio wa Yesu Kristo mara ya pili. Sasa kwa hiyo Mungu hatendi kazi sasa hivi na watu ambao wamekataa kuipokea neema yake na wamekataa kabisa ushauri wake. Kama watu leo wanakataa mashauri ya nabii, wanakataa kila kitu, wamekataa kubeba nili. Kwenye somo moja ambalo tumejifunza kule tuliangalia kuhusiana na wale ambao walibaki 300 kipindi cha nani huyo? Gideon. Sawa? Wale waliobaki 300 walikubali kushikilia silaha zao. Walikubali kunywa maji lakini wameshikilia nini? Silaha. Yani maana yake hawakuacha hata kitu kimoja. Hawakuacha matengenezo ya afya, hawakuacha matengenezo ya mavazi, hawakuacha matengenezo ya kuzungumza, hawakuacha kila kitu. Walifanya kama Mungu alivyoelekeza. Kwa hiyo walipigana vita wakiwa wamefanya nini? Wameshikilia silaha zao. Na sisi sasa tunaitwa kushikilia nini? Silaha. Waefeso 6 ngapi? Kuanzia 10, si ndio? Kushindana kwetu sio juu ya damu na nyama, lakini ni juu ya nini?
Ya mamlaka.
Kwa hiyo utagundua kwamba dakika za mwisho hao watu ndio wanatafuta. Sasa mimi nakimbia moja kwa moja, nataka uelewe wapi tunakoelekea. Sasa huu utawala wa upapa umekwisha kupatana na watawala wote wa ulimwengu, na wote wanapata mali kwa kiburi chake. Na ndio maana kwenye COP29 nilikwambia COP29 ujumbe wa papa ulikuwa ni ambao aliutuma kule. Utagundua kwamba nchi zote ambazo zina nini? Zina uwezo mdogo, alisema zisaidiwe. Unakumbuka? Nini ajenda yake iko nyuma? Kumbuka kuna jubilei ambao wanaifanya 2025. Na kumbuka majubilei haya unakumbuka, si ndio? Kwenye Biblia kulikuwa na pamoja na kuachiwa nini?
Wafungwa.
Wafungwa au wanaodaiwa kutodaiwa. Sasa hiki ndicho anachoenda kukifanya counterfeit, si ndio?
Lakini nilikueleza pia kuna miaka 10 ya anniversary ile ya Laudato Si. Kumbuka Laudato Si ni mazingira, utunzaji wa mazingira ambao umeambatana na utunzaji wa nini? Wa Jumapili. Utagundua kwamba kila kitu kipo kwenye connection. Sasa utawala wa Papa sijui utaweka nini, lakini tunaonyesha tu kwamba vile ukaribu wa matukio unavyotuonyesha kwamba tuko karibu kuliko tunavyodhani. Sasa utagundua kwamba huu utawala wa Papa, kila nchi ambayo itakuwa ina pesa kidogo umeomba isaidiwe, zisaidiwe. Kwa hiyo utagundua kwenye COP29, kwenye COP 29 waliongea kwamba nchi zote ambazo zitakuwa ni maskini, na utagundua kwenye nchi zetu hizi ulimwengu wa tatu, nchi za ulimwengu wa tatu zimo kwenye hayo mazingira, zitaanza kusaidiwa hivyo vitu. Ndio maana utaona sasa hivi kuna vitu kama gesi, si nini vinaletwa tu kama misaada, watu hawajui, lakini kimsingi ni agenda hizo zimeletwa. Misaada sasa hivi itakuja mingi sana, na ndio watu wataanza kufurahi. Kwa mfano kuna kitu Kenya kinaendelewa na kiita affordable housing. Wengi hawajui. Unajua nchi ya Kenya ni nchi pekee ambayo kimsingi mpaka sasa hivi ardhi mtu akinunua inakuwa ni mali yake, si ndio? Lakini sio muda mrefu hiyo inaenda kukatika yote, dunia yote ardhi itabaki kuwa ya nini? Ya serikali. Sasa hivi wameanzisha kitu kinaitwa affordable housing. Yaani maana yake mnajengewa nyumba afu mnaambiwa tokeni kule mashambani njooni muishi kwenye hizi nyumba. Sasa hawajui kwamba hiyo tayari ni agenda ambayo inaenda kuwafanya. Mnakumbuka 15 cities minutes. Mnakumbuka? Ile kwamba miji yote kila kitu kinakuwa karibu, huduma zote zinasogezwa karibu. Wakisha zisogeza karibu, maana yake utawala sasa wa upapa unakuwa una control ya maswala, si ndio? Sasa ukia control, maana yake tayari sasa kila mtu hataweza kumiliki kitu chochote, na ndio maana kuna kauli tuliona inasema kwamba you own nothing but you will be what? Happy. Yaani kwamba haumiliki kitu chochote lakini unakuwa na nini? Na furaha. Sasa haumiliki kitu chochote unakuja na furaha. Maana yake ni agenda ambayo wameiweka kwamba mali zote zitakuwa zinatawaliwa na utawala gani? Utawala mmoja tu ambao tunauona kwamba kwenye kitabu cha Ufunuo 17 tuliangalia hapo, tutapita hapo haraka haraka kwamba kwenye Ufunuo 17 tunaona kwamba, hebu tukimbie hapo haraka haraka. Nataka uone vitu fulani. Tutarudi Ufunuo 18 tulipoishia. 18 tumeishia fungu la ngapi?
Fungu la 6.
Tutarudi huko. Kimbia kitabu cha Ufunuo 10 na Ufunuo 17.
Fungu la ngapi?
Ufunuo 17 anzia 12. 17 12 anasemaje? Soma haraka haraka.
Na zile pembe 10 ulizoziona ni wafalme
Unaona hizi pembe 10 anasema ni wafalme nini?
10 ambao hawajapokea ufalme bado, lakini wapokea mamlaka kama wafalme muda wa saa moja pamoja na yule mnyama.
Ehe. Ehe. Umeona? Kuna wafalme 10 hapa. Yaani maana yake utagundua kwamba tawala zote za ulimwengu ndio inasimamia hapa wafalme 10. Lakini tukaangalia wafalme 10 hawa, tukaangalia kwamba mpango wa dunia unavyoenda kuipanga hii dunia. Mnakumbuka kuna habari ambayo ilisikika sana kuhusiana na dunia yote kuwekwa kwenye majimbo 10. Si mlisikia hizo habari, si ndio? Maana yake dunia yote inakuwa ni kitu kimoja, ambao dunia yote na wafalme wote wa nchi watakubaliana na ufalme wa nini? Wa upapa, na kuupatia nguvu zake. Maana yake utagundua kwamba wanaenda kupokea ufalme muda wa saa moja, muda mmoja. Mataifa yote yatakubaliana kwamba utawala wa upapa ndio utawala pekee ambao unaweza kuiongoza dunia yote, na ndio maana utaona kwamba vikao vingi vinapowekwa na utawala huu, viongozi wanakimbia na wananyenyekea kama vile wabunge. Hiyo tulikwisha kuieleza, lakini hebu endelea fungu la 13.
Inasema hawa wana shauri moja
Ndio hawa wanashauri moja.
moja, nao wampa yule mnyama nguvu zao na mamlaka yao.
Ehe. Umeona? Kwa hiyo wanashauri moja na watampe yule mnyama nini? Lakini hawa ndio wataenda kufanya nini? Soma 14.
Hawa watafanya vita na mwana kondoo, na mwana kondoo atawashinda, kwa maana yeye ni Bwana wa mabwana na mfalme wa wafalme, na hao walio pamoja naye ndio walioitwa na wateule na waaminifu.
Ehe. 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 Ndio. Ndio. Ehe, sasa hapa Nataka tuende tukaangalie sasa. Umeona hiki kipengele, maana yake watawala wote wataungana, dunia yote itaungana kitu kimoja kwa ajili ya kupinga utawala wa Mungu. Lakini tunaona kwamba mwana kondoo atawashinda, si ndio? Tunaelewana? Sasa hapa nataka tuangalie utawala wa upapa unaenda kuangamizwa kwa namna gani.
Ndiyo.
Endelea 18, turudi 18 Ufunuo, anza mstari wa 6 tunaenda, si ndio?
Ndiyo.
Haya, twende hapo, kimbia haraka haraka tuone utawala wa upapa huu unaishia wapi. Utawala wa upapa, usiku wa mwisho wa utawala wa upapa uko hapo.
Inasema, mlipeni kama yeye alivyolipa, mkamlipe mara mbili kwa kadri ya matendo yake.
Ndio. Ehe. Utawala huu wa upapa, endelea.
Katika kikombe kile alichokichanganyisha, mchanganyishieni maradufu.
Ehe. Tulia. Kumbuka kuna ujumbe wa malaika watatu kama unaokumbuka ambao unapatikana katika Ufunuo 14 kuanzia mstari wa 9, si ndio? Ambao kuna ole mtu yule ambaye atakayemwabudu yule mnyama, si ndio? Na sanamu yake, si ndio? Yeye naye atakunywa katika nini?
Mvinyo wa ghadhabu ya Mungu.
Atakunywa. Kimbia hapo haraka haraka.
Mvinyo wa ghadhabu.
Ufunuo 14:9 ni ujumbe makini sana ambao lazima tufahamu dakika hizi za mwisho. Ufunuo 14:9 anasemaje?
Anasema, na mwingine malaika watatu
Ndio. Na mwingine malaika watatu akawafuata.
akisema kwa sauti kuu, mtu awaye yote akimsujudu huyo mnyama na sanamu yake,
Ndio. Mtu yeyote ambaye atausujudia utawala wa upapa na muungano wa makanisa, sanamu yake, muungano wa dini zote za Kiprotestanti, ulimwengu huu wa dini zilizoasi,
na kuipokea chapa katika kipaji cha uso wake
na kukubali utunzaji wa Jumapili katika akili zao. Uso, kumbuka tuzungumzia kipaji, ufahamu, understanding, bongo wa mbele,
au katika mkono wake,
au katika mkono kulazimishwa, si ndio? Kutenda,
yeye naye atakunywa katika mvinyo ya ghadhabu ya
Yeye naye atakunywa katika mvinyo ya ghadhabu ya nini? Ya Mungu iliyotengenezwa.
Mungu iliyotengenezwa pasipo kuchanganywa na maji.
Maana yake hakutakuwa tena na huruma na rehema. Maana yake watakuwa wamejiangamiza wenyewe, watakuwa wameruhusu kupotea. Sijui tunaelewana? Hebu twende sasa 18, Funuo 18 mstari wa ngapi unaenda? Wa 7, si ndio?
Ndio.
Tuendelee sasa hapo vizuri.
Kwa kadri alivyojitukuza na kufanya anasa, mpeni maumivu na huzuni kadiri hiyo hiyo.
Umeona? Ndio.
Kwa kuwa husema moyoni mwake, nimeketi malkia,
Ndio, anasemaje? Hizo sentensi zote za utawala wa upapa,
wala si mjane, wala sitaona huzuni kamwe.
Wala sio mjane.
Kwa sababu hiyo mapigo yake yatakuja katika siku moja,
Mapigo yake yatakuja katika siku hii. Endelea.
mauti na huzuni na njaa, naye atateketezwa kabisa kwa moto.
Ndio.
Kwa maana Bwana Mungu aliyemhukumu ni mwenye nguvu.
Ndio. Fungu la 9.
Na hao wafalme wa nchi waliozini
Walio, umekumbuka sasa kule tulisoma, si ndio?
naye,
Wafalme wote wa dunia wamezini naye, si ndio? Na wamepata mali kwa kiburi.
ndio chake,
Sasa utaona hapa na hao wafalme wa nchi waliozini naye,
na kufanya anasa pamoja naye,
na kufanya anasa pamoja naye,
watalia na kumwombolezea
watalia na kufanya nini wapendwa? Utawala wa upapa watauombolezea. Hujapata kuona, endelea.
wauonapo moshi wa kuungua kwake,
Wauonapo moshi wa kuungua nini kwake,
wakisimama mbali kwa hofu ya
Yaani watakuwa wanasimama hadi mbali wanauangalia. Hebu soma, anasema.
maumivu yake, wakisema, ole ole mji ule ulio mkuu,
Wanasemaje? Wataanza kusema ole ole mji ule ulio mkuu. Ndio.
Babeli, mji ulio na nguvu, kwa kuwa katika saa moja hukumu yako imekuja.
Ndio. Umeona? Kwa kuwa katika saa hii hukumu yako imefanya nini?
Moja imekuja.
11 anasemaje?
Nao wafanya biashara wa nchi
Aha, wale wafanyabiashara wa nchi, yale makampuni yote, Yale sijui maorganization yote ambayo yalipata mali au tajiri kutokana na kiburi cha huyu mnyama huyu, tawala huu, watafanya nini? Endelea.
Walia na kumwombolezea.
Wanalia sasa na kumwombolezea kwa sababu hapana mtu anunue bidhaa yao tena. Umeona? Hakuna mtu tena anaenda kutaka sasa tusaidiwe na haya mashirika sijui ya nini, hayupo. Huu utakuwa ni wakati ambao utakuwa ni wa kushangaza sana. Lakini anaendelea kusema kwamba bidhaa ya dhahabu na fedha na kito chenye thamani na lulu na kitani nzuri na nguo ya rangi ya zambarau. Haya manguo yote aliyovaa kama ukuhani sijui nini, kama ni upatanisho na nini na mambo mengi. Anasema na hariri na nguo nyekundu na kila mti wa uudi na kila chombo cha pembe na kila chombo cha miti cha mti wa thamani nyingi na cha shaba na cha chuma na cha marimari. Anasema na mdalasini na iriki na uvumba na marhamu na ubani na mvinyo na mafuta ya mzeituni na unga mzuri na ngano na ng'ombe na kondoo na farasi na magari ya miili na roho za wanadamu. Anasema na matunda yaliyotamaniwa na roho yako yamekuondokea, na vitu vyote vilivyo laini na vitu vya fahari vimekupotea, wala watu hawataviona tena. Nini wapendwa? Hawataviona tena kamwe. Umeona? Lakini fungu la 15 anasema na wafanyabiashara ya vitu hivyo walipata mali kwake, watasimama mbali kwa hofu ya maumivu yake, wakilia na kufanya nini? Na kuomboleza wakisema, ole ole mji ule mkuu uliovikwa kitani nzuri na nguo ya rangi ya zambarau na nguo nyekundu na kupambwa kwa dhahabu na kito cha thamani na lulu. Umeona? Kwa hiyo wataanza kufanya nini? Kumuombolezea. 17 anasemaje? Kwa kuwa katika saa moja utajiri mwingi namna hii umekuwa nini?
Wa ukiwa,
Ukiwa, wapendwa. Umeona? Na kila nahodha na kila endaye mahali popote kwa matanga na mabaharia, nao wote watendao kazi baharini wakasimama wapi?
mbali,
Wakasimama mbali. Umeona? Anasema wakalia sana walipouona moshi wa kuungua kwake, wakisema, ni mji upi ulio mfano wa mji huu mkubwa? Wakatupa mavumbi juu ya vichwa vyao, wakalia wakitokwa na machozi na kuomboleza wakisema, ole ole mji ule mkuu, ambao ndani yake wote wenye merikebu baharini walipata mali kwa utajiri wake, kwa kuwa katika saa moja umekuwa nini? Ukiwa.
ukiwa.
Wapendwa, huu mji utakuwa ukiwa. Babeli, si mnakumbuka ilivyokuwa ukiwa, si ndio? Babeli na yenyewe ilifanywa ukiwa, si ndio? Hii Babeli inaenda kufanywa hivyo hivyo. Huu mji hautakuwepo tena, utateketea kabisa, maangamizi yake yatakuwa makubwa. Sikiliza fungu la 20 anasema, furahini juu yake enyi mbingu nanyi watakatifu, mitume na manabii, kwa maana Mungu amehukumu hukumu yenu juu yake. Umeona? Kumbuka, huu ndio mji pekee ambao uliua manabii. Mitume waliuawa katika mji huu, Paulo aliuliwa katika miji hii. Umeona? Lakini nataka nikwambie kama ile shetani alipotupa katika Ufunuo 12, Biblia inasema kwamba ole wa nchi na nini na bahari, lakini anasema furahini enyi nini mbingu na nyote mkao humo, si ndio? Lakini ole wa nchi na nini na bahari. Sasa hapa anasema furahini juu yake enyi mbingu nanyi watakatifu na mitume na manabii, kwa maana Mungu amehukumu hukumu yenu juu yake. Maana yake utawala na wenyewe unaenda kuangamia kabisa. Sasa kwenye fungu hili la 20 tunatakiwa tulitafakari vizuri. Anasema furahini juu yake enyi mbingu nanyi watakatifu na mitume na manabii, kwa maana Mungu amehukumu hukumu yenu juu yake. Huu mji uliua mitume na manabii wengi sana. Kwa hiyo na wenyewe utaenda kuhukumiwa sasa, utaenda kuachwa uangamie, upotee, na hukumu yake itakuwa imefika hivyo. Sasa anasema 21, na malaika mmoja mwenye nguvu akainua jiwe kama jiwe kubwa la kusagia, akalitupa katika bahari, akisema, kama hivi kwa nguvu nyingi utatupwa Babeli, mji ule mkuu, wala hautaonekana tena kabisa. 22, Wala sauti ya wapiga vinanda na ya wapiga zomari na ya wapiga filimbi na ya wapiga baragumu haitasikiwa ndani yako tena kabisa. Wala fundi awaye yote wa kazi yoyote hataonekana ndani yako tena kabisa. Wala sauti ya jiwe la kusagia itasikiwa ndani yako tena kabisa. 23 anasema wala nuru ya taa itamulika ndani yako tena kabisa, wala sauti ya bwana harusi na bibi harusi haitasikiwa ndani yako tena kabisa. Maana hawa wafanyabiashara wako walikuwa wakuu wa nchi. Umeona, wafanyabiashara wako walikuwa nini? Wakuu wa nchi. Maana yake hao maraisi sijui na nani, sawa? Ehe, walikuwa maraisi na hao anasema kwa kuwa mataifa yote walidanganywa kwa uchawi wako. Tulishazungumzia hapo uchawi kuhusiana na medicine, madawa na nini na mambo mengi, si ndio? Kwa hiyo uchawi hapa anasema, na ndani yake ilionekana damu ya manabii na ya watakatifu na ya wale wote waliouawa juu ya nchi. Tawala huu uliua watu wa Mungu na wenyewe unaenda kuteketezwa. Kwa hiyo upapa na wenyewe mwisho wake unaenda kuangamia. Na ninapoenda kumalizia nukuu chache, nataka nikuonyeshe jinsi gani viapo vyao vilivyo vibovu na mwisho wa hukumu wanaenda kuwekwa hawa. Sikiliza. Pambano Kuu, ukurasa wa 467 Kiswahili. 467 Kiswahili, aya ya 5. Ya 5 au Kiingereza 565. Sawa? Aya inaweza ikawa ya kwanza hapo kama sijakosea.
Sura
Sura ni ya 35, uhuru wa dhamiri unatishwa. Anasema hivi, haya, nasoma hapo. Anasema hivi, kila kardinali, askofu mkuu na askofu msaidizi katika kanisa Katoliki hula kiapo cha utii kwa Papa ambacho ndani yake kina maneno yafuatayo. Sasa naombeni muone hawa makardinali na mapapa wa kila kiapo, ndani ya kile kiapo kuna maneno yafuatayo. Sikiliza. Anasema hivi, wazushi, wafarakanishaji na waasi kwa asemacho Bwana wetu, yani Papa au mtangulizi wake, nitatesa na kupinga kwa uwezo wote. Yani maana yake huwa wamekula kiapo cha kutesa na kuangamiza kwa wote ambao ni wapingaji. Umeona? Na ndio maana pale iliwaua manabii na yenyewe inaenda kuuliwa. Itawaua watumishi wa Mungu dakika za mwisho, ila na yenyewe inaenda kufanya nini? Kuuliwa, kuangamia kabisa, kupotea. Kwa hiyo bado kuna tumaini. Huu utawala utaenda kupotea. Naenda kusoma kitabu cha Maranatha. Maranatha, mwisho wa hukumu kutakuwa na kina nani hapa? Maranatha ni sura ya 335 yenye kichwa kinachosema watu wa zamani watakuwepo kwenye hukumu. Ni kitabu cha Maranatha, wengine wana kitabu kinaitwa Mfalme Anakuja, ni kile kile. Sasa anasema maneno haya. Miongoni ina fungu la ukariri inayotoka Isaya 45:23 ambayo inasema, kwa nafsi yangu nimeapa ya kwamba mbele zangu kila goti litafanya nini? Litapigwa, kila ulimi utaapa. Mmoja ataniambia, kwa Bwana peke yake iko haki na nguvu, naam watu watamwendea yeye, na wote waliomkasirikia watatayarika. Anasema haya maelezo sasa, naomba tusikize haraka. Ukurasa sura ni ya 335 kwenye kile kitabu cha pili kabisa cha hiki kitabu cha Maranatha. Anasema miongoni mwa umati wa waliokombolewa watakuwepo wanafunzi wa Kristo, yani Paulo shujaa, Petro aliyekuwa motomoto, Yohana mpenzi na aliyependwa, na ndugu zao wenye mioyo ya kweli, na pamoja nao jeshi kubwa la wafia dini. Umeona? Wakati huo nje ya ukuta watakuwepo wale ambao waliwatesa, kuwafunga gerezani na kuwachinja. Umeona? Wakiwa na kila uovu na kitu chenye machukizo. Atakuwepo Nero. Umeona? Atakuwepo Nero. Roho nabii nasema jitu la kutisha, katili, lenye ukali. Atakuwa akitazama furaha na kuinuliwa kwa wale ambao wakati uliopita aliwatesa na ambao alipokuwa katika maumivu makali alijipatia furaha ya kishetani. Sikiliza, anasema mama yake atakuwepo pale ili kushuhudia matokeo ya kazi yake. Umeona mama, kazi ya kina mama. Ndio maana jukumu kubwa ukisoma kitabu cha malezi ya watoto limewekwa kwa kina mama kuwafundisha watoto kumjua Mungu. Sikiliza, Kwa hiyo mama huyu wa Nero alikuwa anamfundisha hovyo mtoto wake, atakuja aone uovu ule siku ya hukumu. Anasema, narudia hapo, mama yake atakuwepo pale ili kushuhudia matokeo ya kazi yake, ili kuona muhuri mbaya wa tabia aliyomwambukiza kijana wake, hamaki zilizotiwa moyo na kukuzwa kwa njia ya mvuto na mfano wake, ambazo zitakuwa zimezaa matunda ya makosa ya jinai yaliyofanya ulimwengu kutetemeka. Pale atakuwepo Napoleon mwenye shauku na majivuno, ambaye kukaribia kwake kulizifanya falme zitetemeke. Watakuwepo hao. Sikiliza. Pale watakuwepo kwenye hukumu, watakuwepo kina nani? Sikia. Pale watakuwepo mapadri wa utawala wa papa na mabalozi ambao walidai kuwa wao ni mabalozi wa Kristo, na bado walitumia vitanda vya kutesea, magereza chini ya ardhi na nguzo za kuchomea watu kwa moto ili kudhibiti dhamiri za watu wake. Sikiliza, anasema watakuwepo maaskofu wenye kiburi waliojiinua wenyewe juu ya Mungu na kuamua kuibadili sheria ya aliye juu. Hapo kwenye utawala wa upapa ambao unajiinua nafsi yake kwa kila kinachoitwa nani? Mungu ama kuabudiwa. Sikiliza, wale waliojifanya mababa wa kanisa watakuwa na hesabu ya kuitoa mbele za Mungu ambayo watapenda wasamehewe. Hapa ndio wanaenda kutoa toba kama ya Yuda, sio toba ile. Itakuwa ni wamekwisha kuchelewa kabisa. Sikiliza, anasema watakuwa wamechelewa kugundua kuwa yeye ajuaye yote ana wivu wa sheria yake, ya kwamba na kwamba kwa njia yoyote ile hataiondoa hatia yao. Wataelewa sasa kwamba shauku ya Kristo inafanana na ile ya watu wake wanaoteseka, na watahisi nguvu ya maneno yake: kadiri mlivyomtendea mmoja wapo wa hao ndugu zangu walio wadogo, mlinitendea nani? Mimi. Anasema ulimwengu wote mwovu utasimama ukishtakiwa kwenye kizimba cha Mungu kwa shtaka la uhaini mkuu dhidi ya serikali ya mbinguni. Hawatakuwa na mtetezi wa kesi yao, hawatakuwa na udhuru, na hukumu ya mauti ya milele itatolewa dhidi yao. Kwa hiyo utaona kwamba utawala huo upapa utaenda kuangamia. Mabalozi wake wote ambao walikataa kweli, mapadri na wote ambao walitukana na wakashtaki watu wa Mungu kwa namna mbalimbali, wakiwasingizia wakati fulani, anasema wote watakuwepo kwenye hukumu. Pendwa mtazamaji na msikilizaji wangu, napenda nikwambie kwamba ijapokuwa watu wa Mungu sasa wanaenda kupitia katika mateso ambayo yanakuja hivi karibuni, ambayo tunaona kwamba utawala huu wa upapa unaenda kuyasababisha kwa watu wote. Ulimwengu utapitia shida tena ambayo inakuja, wapendwa. Lakini nataka nikwambie kwamba tuendelee kuisimamia kweli, kwa sababu tunaona kwamba utawala huu historia yake unaenda kuangamia. Ijapokuwa utawatesa watu wa Mungu, ijapokuwa utawadhihaki na kuwashtaki kama ulivyomtendea Kristo, utawala wa Rumi ambao ndani yake utawala wa upapa ukatokea, ulivyomtendea Kristo na ambavyo utakavyoenda kuwatendea watumishi wake dakika za mwisho. Nataka nikutie moyo mpenzi mtazamaji kwamba Mungu atawalinda watu wake, ijapokuwa watachomwa mioto, wakati mwingine watachomwa na mambo mengi, lakini bado Mungu anawasubiri siku ya mwisho kuwapatia taji ya uzima. Kwa hiyo tuzidi wapendwa kuomba ujasiri. Leo ninatamani tu kwamba katika maombi yako omba ujasiri kama wa wale waliokuwa katika karne ya kwanza, kama Waldenses, kama mitume na manabii ambao walikuwa tayari kufa kwa ajili ya Kristo. Wapendwa, fungu ninaloenda kuhitimisha nalo ni Wafilipi 1:29. Msomaji wangu umefika hapo? Wafilipi 1:29 inasemaje?
Inasema, maana mmepewa kwa ajili ya Kristo,
Ndiyo. Maana mmepewa kwa ajili ya Kristo.
sisi kumwamini tu,
Usiweke sisi mbili.
si kumwamini tu,
Si kumwamini tu,
ila na kuteswa
ila na kuteswa kwa ajili yake.
kwa ajili yake.
Umeona? Kwa hiyo tumeitwa kwa ajili ya Kristo, sio kumwamini tu, ila kuteswa kwa ajili yake. Sawa pendwa?
Naam, na wote wapendao maisha ya utauwa katika Kristo Yesu watafanya nini? Wataudhiwa, watateswa. Kwa hiyo tuwe tayari kuchagua mateso. Ni heri kufa kuliko kutenda nini? Ni dhambi. Ni heri kutukanwa, ni heri kuchapwa viboko, ni heri kufanyiwa kitu chochote kile, lakini tusimkosee Bwana kwa kuvunja nini, wapendwa? Maelekezo yake. Basi jioni hii ya leo ya pekee, ombi letu likawe kuomba ujasiri kusimama na kweli zake, hata kama tutapitia hayo. Tukumbuke tu kwamba hata mitume na manabii na wenzetu waliotangulia walipitia hayo, lakini walifanya nini? Walivumilia. Hivyo Kristo ambaye tunamtegemea ataweza kutuokoa na majaribu hayo, lakini hata kama akisema kwamba tuyapitie, tusikate tamaa, kwa sababu wenzetu walivumilia na sisi tutavumilia. Lakini mwisho wa utawala huu wa upapa ni kwenda kuangamia milele zote, na utakuja kuomba msamaha tulivyoona, lakini ukiwa umechelewa sana. Kwa hiyo wakati waliomchoma wanafufuliwa kumuona Yesu Kristo anakuja mawinguni, wanakuwa wanaona kumbe tulimtendea hivi huyu. Sasa hivi huo utakuwa ni wakati wa uchungu sana, utakuwa ni wakati wa huzuni isiyoelezeka, kwa sababu wanaona kumbe walivyokuwa wanashauriwa, lakini wataona hasira wa shetani, hasira ya shetani ilivyokuwa inawachochea watawala kwamba msulubishe, watakuja kugundua alikuwa ni shetani mwenyewe akipita katika mawazo yao. Lakini watakumbuka sauti ya Mungu ilikuwa inawaita kwamba acheni kufanya hivyo, lakini walipuzia. Nataka nikwambie hata leo tunapohubiri hizi habari njema, wengi wanakuwa wanazipuzia, wengi wanahisi ni habari za kutisha, lakini siku moja watatamani kuzitafuta, hazitaonekana. Wengi watatamani kutafuta chaneli hizi ambazo zinaelezea mambo haya, lakini hawataweza kuziona tena. Napenda nikushauri mpenzi mtazamaji na msikilizaji wangu, muda ni sasa wa kufanya maamuzi kabla yote hayajawa tayari, kabla hatujachelewa kufanya maamuzi katika maisha yetu. Basi upatapo masomo haya, sambaza na kwa wengine waweze kubarikiwa, na tuendelee kusonga mbele tukijiandaa na ujio wa Yesu Kristo ulio karibu. Lakini kabla ya hapo, kujiandaa na dhiki inayokuja mbele yetu, kusimama bila mwombezi na kujiandaa kwa ajili ya kumlaki Yesu Kristo ajapo mara ya pili. Basi Bwana akubariki sana. Tutashinda kwa neema ya Kristo. Basi kama unaweza ukatype kwenye nani, type tu kwamba tutashinda kwa neema ya nani? Ya Yesu Kristo. Mungu awabariki sana. Basi tupige magoti tuweze kuomba. Basi tuombe. Baba yetu mwema, Baba mtakatifu, Baba uketie mahali pa juu mbinguni, tunasema asante kwa wema wako na ulinzi wako ambao umetulinda mpaka masaa ya jina lako litukuzwe. Asante kwa sababu ya somo hili ambalo umeweza kutupatia jioni hii ya leo, weza kutuonyesha kwamba liko tumaini, ijapokuwa kuna mateso mengi ambayo watu wa Mungu wataweza kupitia, watu wa Mungu tutaweza kukutana nayo, lakini lipo tumaini kwamba mwisho uko karibu, thawabu ya watakatifu iko karibu. Utawala ambao tumeuangalia, utawala wa upapa ambao kwa muda mrefu tumekuwa tumeuzungumzia, lakini tunaona kwamba mwisho wake uko karibu. Utawala huu ambao ulisifika, ulitawala dunia yote, lakini tunaona kwamba mataifa yote watakuja kushangaa utawala huu. Babeli kuu, mama wa makahaba na machukizo yote ya nchi. Bwana, asante kwa mafunuo haya ambayo umeweza kutupatia. Tusaidie tukaweze kuelewa kwamba tunatakiwa kusimama imara kuitetea kweli yako kwa gharama yoyote, kama vile walivyofanya mitume na manabii wa zamani waliokubali hata kupotea katika utawala huu, lakini kwa ajili ya kupata uzima wa milele. Nasi tunajikabidhi mikononi mwako, tunakuomba utusaidie uvumilivu, ujasiri wa kuweza kusimamia kweli zako. Naam, hata kama tutapita barabara ile ile, tukaweze kupita nasi tukiendelea kushuhudia maisha yako ambayo umemtuma Yesu Kristo kuja kuyadhihirisha, nasi tuyadhihirishe mbele yao kwa gharama yoyote ile, ili baki kuwa kumbukumbu kwamba hakika uliwatumia ujumbe wako. Baba yetu, Tunajikabidhi mikononi mwako, tusaidie, tuhurumie kabla hatujachelewa. Watazamaji na wasikilizaji wanapofuatilia masomo haya, wabariki na kuwaongoza. Wasaidie masomo haya yakawe mbaraka katika maisha yao, yakalete mabadiliko katika maisha yao, lakini sio hivyo tu, yakaendelee kutia nguvu roho ya ujasiri ili tukaweze kusimama mbele nasi katika zamu yetu. Baba yetu, tuondolee woga na kutokuamini ili tukasimame nasi kwa zamu yetu. Asante, neema yako yatosha. Turehemu pale tuliposita na kuogopa kusema kweli hizi kwa sababu ya vitisho vya huyu adui asiyeonekana. Kupitia mamlaka za kidunia ameleta vitisho vingi. Tusaidie kusimama imara kabla hatujachelewa. Neema yako yatosha, tunajikabidhi mikononi mwako tukiamini kuwa maombi haya yatapata kibali machoni pako, sio kama sisi tutakavyo, bali mapenzi yako yakatimizwe katika jina la mwanao Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, tumeomba na kuamini. Amina.